Mtazamaji wa AYO TV, Eid Mubaraka, na kama kawaida tuko Kawe Beach hapa. Najaribu kupiga story na watu kuhusiana na sikukuu ya leo, lakini vipi mtoko wao? Maisha tunajua lazima yaendelee. Sasa tunaangalia na mazingira pia watu imekuwaje na kupiga nao story mbili tatu.
Tunashukuru Mungu, sikukuu ni nzuri, lakini pia mkusanyiko umekuwa sio mwingi sana, kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu tunajua corona ipo.
Yes.
Tumeenjoy.
Tumeenjoy sana. Tunaamini kabisa kwamba mkuu wetu wa mkoa ni mtu mwenye weledi kabisa na ametuachia na sisi vile vile. Najua Watanzania na wana Dar es Salaam ni watu ambao wenye kusikiliza maelezo na kuyafuatiliza, na tunashukuru alhamdulillah. Hata ukiangalia mandhari jinsi ilivyo hapa ya bahari unaona kabisa kwamba watu wamekuja kuenjoy, lakini muitiko umekuwa sio mkubwa sana, pia distance watu wamezizingatia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kuiondoa corona ikaondoka na mambo yakaenda vizuri kabisa na starehe zingine zikaendelea.
Leo sikukuu, tumekuja kupiga bea bea kidogo.
Bea kuna watu
Watu wapo ila sio wengi sana kivile. Sio kama siku zote.
ila wapo.
Wapo.
Oh, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Umepata chochote kitu au ndo kwanza unatega?
Nimepata.
Vichwa kadhaa hivi kama vingapi?
Kama vinne hivi.
Vinne vya bei nzuri nzuri.
Sio kivile.
Mbona unaogopa kusema?
Hamna, sio kivile.
Lakini maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Lolote la kutia neno, sasa watu wana hofu corona nini, wengine wako ndani.
Corona lazima tuhofu.
Tahadhari umechukua sasa?
Tahadhari nimechukua. Ndio.
Sikuoni na barakoa.
Ni kweli sina barakoa ila na sanitizer nikipakia abiria wangu na wapa na nao.
Sikukuu ilikuwa nzuri, hela yenyewe tumeiona.
Biashara kumbe wakati imepia.
Biashara imetoka kiukweli. Biashara tumefanya kidogo, yani kiukweli tumefanya. Yani kama mwanzo sema ilikuwa kimebase kidogo, lakini leo afadhali kuliko Jumapili iliyopita au na siku nyingine zilizopita.
Kumbe tungeji kile mambo ilikuwa imesi.
Lakini sasa hivi kidogo hela yenyewe mimi kiukweli leo nimeipata fresh, nimeishi.
Sasa kuhakikisha umechukua tahadhari hujapata lolote la kubeba.
Tahadhari niliyokuwa nayo mimi kwanza nilikuwa na dumu langu pale, nilikuwa nahakikisha watu wananawa, kulikuwa na sanitizer pale nilikuwa nayo, kwa watu tulikuwa tunaendelea fresh.
Mwanangu unauza mahindi ya kuchemsha.
Nauza mahindi. Eh.
Ili dude lilikuwa limejaa.
Eh.
Kwa hapa yameisha mzee wangu.
Hapo imebaki kidogo tunamalizia.
Watu leo walikuwa wa kutosha.
Watu walikuwepo wengi. Eh.
Kwa una uhakika fulani wa hesabu yako.
Na uhakika.
Wana maundu pamoja na wengine ndo hao mdogo mdogo wanarudi nyumbani mapema kabisa. Sasa hivi nikiangalia saa yangu hapa bana, inanionyesha ni saa 12 na dakika 24. Lakini unavyoona watu walikuwa wameshatoka karibu kama nusu saa iliyopita, watu wameondolewa mapema kwa ajili ya usalama wao, lakini pia na zile tahadhari nyingine ndogo ndogo. Big up sana kwa kuifuatilia AYO TV, tunaripoti. Si hatujaishia hapa. Tunaingia kila mtaa mpaka usiku tuko na wewe. Vipi disco linachezwa, tahadhari zinachukuliwa. Naitwa Video Vidox, niko na Edwin TZA. Salute.